Moyo. Kama Mungu alikuwa ananitia mimi moyo kipindi kile nikavuka, nawe utavuka. Mbele yako anasema sawa, mtu wa Mungu. Ukitoka tu anaanza, baba, mbona umeniacha? Ni kipindi kigumu sana. Amen.
Amen.
Sasa hicho ndio kipindi ambacho kanisa linapitia kwa sasa. Japokuwa ninyi hamuoni. Mara nyingi wanaambiaga vitu vingi sana ambavyo nilikuwa naambia. Hakuwa hamsemaji chochote. Yaani ni kama hivi anachosema ni kweli. Ila kitokea baba alisema. Si ndivyo? Si ndivyo? Sasa nawaambia tena hiki na ambacho najua hamtaamini wengi. Lakini hivi ndivyo ninavyowaambia na hivi ndivyo ilivyo. Kama unakumbuka nabii ambaye nilitoa nikiwa Arusha kwa habari ya moto, kumbuka? Si ndio? Si ndio? Kwa asilimia 50 tayari imetimia. Si ndio? Sasa kama mnafikiri ni mwisho, bado tunaendelea na hilo jaribu. Tunapita nalo bado. Na lazima tulishinde kwa namna yoyote ile kama kanisa. Na vile ilivyo mbaya, anaanza kupiga wale wale ambao wanajua hawa ndio ambao watatumika kuwatia moyo wengine. Wanapigwa kwa zao hao. Unajua ni nini? Mkose nguzo. Si ndio? Hivyo assume au chukulia, mimi nikiwa niko hapa, ikitokea jambo nakuwa na uhakika mzee yupo atalisolve, si ndio? Nikiwa sipo na mtazama labda dada, Pastor Eli, si Pastor Daudi. Na wenyewe wakiwa kwenye hilo jambo wamepigwa. Kwa nini tunastahimili hapa tena? Ndio maana Mungu alitufundisha ucheki nini? Msingi wako. Umeelewa sasa? Alitufundisha angalia msingi wako umejenga kwenye kitu gani?
Amen.
Kwa sababu msingi ndio ambao utaashiria uimara wako kwa Mungu. Na msingi haujengwi kwa kuja kanisani mara kwa mara au mara zote. Msingi haujengwi kwa kulisikiliza tu hivi. Msingi unajengwa kwa nini? Kwa kusikiliza neno la Mungu, kuliweka kwenye matendo, ukafanya vitu na vikaonekana.
Amen.
Nilikwambia juzi kwamba mtu ambaye amewahi kulala na njaa, ukimpelekea jaribu la kulala na njaa atakucheka. Kwa sababu alisema na njaa, kwamba sio jaribu tena. Ilikuwa jaribu kipindi hicho, si ndio? Si ndio? Sasa hivi kwa sio jaribu, jambo la kawaida. Kuna mwingine ukimwambia kwa habari ya ugonjwa alishalazwa, alishaingia mpaka ICU akatoka. Kwa hiyo ukimwambia unaumwa na unaumwa jambo la kawaida ambalo anajua hili sio jaribu, atakushangaa. Kwani ukubwa wa msingi wake umemjenga imara sana kiasi kwamba anajua malaria, vitu vingine vidogo vidogo hivi havinifanyi mimi nishindwe kuendelea na safari. Amen.
Amen.
Amen. Mtu mmoja alisema kama unadaiwa kodi ya nyumba, si ndio? Kama unadaiwa kodi ya nyumba, labda tuseme ya miezi mitatu, 120,000, alafu umebaki na 20,000 mfukoni, usinyime watoto chakula eti kwa sababu unataka kukusanya pesa ulipe nini? Kodi. Alisemaje? Alisema wape watu chakula wale, kwa sababu usipowapa bado hautalipa. Sasa kwa nini unasababisha matatizo mawili? Hujalipa kodi ya nyumba, watoto wanalala na njaa. Bora libaki moja, watoto wale washibe, udaiwe kodi ya nyumba na nani? Na baba mwenye nyumba. Alikuwa na maana kubwa sana. Kama nani ulimuelewa siku hiyo? Nadhani unakumbuka vizuri. Alisema hivi, kuna watu wengi wanakosa furaha ya maisha kwa sababu ya hali ambazo wanapitia leo. Na ukiangalia wao wenyewe ndio wanajikosesha furaha, wala sio hali. Kwa sababu jinsi ambavyo wanatazama hizo hali. Hapo ni pagumu kidogo, ngoja nifafanue. Kuna mtu ambaye ameshayakubali maisha yake kwamba naamini katika kuinuliwa, naamini katika kupelekwa katika hatua nyingine, naamini, sina wasiwasi. Lakini kwa sasa hii hatua nilionayo naikubali kwamba napita hapa, ila siko hapa, sio hapa nitakapoishi, naenda kule, ila kusema wapi? Hapa. Kwa hiyo nitaendelea kubaki hapa nikiwa nategemea kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hii hali nilionayo kwa sasa haitanisumbua. Nikishindwa kununua shati zuri sitateseka. Nikishindwa kuvaa kiatu kizuri sitateseka. Najua kabisa kwamba hapa sio kwamba nitadumu, napita. Ila ili niende kule lazima nipite kwanza hapa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kama nikishindwa kuvumilia hii hali ndogo ya hapa, nikaanza kulia, manake siku nitakapopelekwa kule sitaweza kukaa vizuri. Na bahati nzuri huwezi kupelekwa kwa sababu si mtihani. Ukishinda sio unaenda hatua nyingine. Hujashinda mtihani. Watu wa Mungu tulionao sasa hivi, wengi tulionao ni wazuri kwenye kukiri. Kukiri, mimi nakiri nimebarikiwa, mimi ni mzima, mimi ni mtu wa Mungu, mimi sitateseka katika jina la Yesu. Pesa ni mali yangu, pesa ni sehemu ya maisha yangu, afya njema ni sehemu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Natoka huko nje, nakaa kidogo, maumivu ya kichwa. Anaanza. Yaani jamani, kichwa changu imekuwa ni kichwa changu kila siku lazima niumie. Sijui lini Mungu atatoa kwenye hali hii tena. Huko ndani alisemaje?
Sasa ili huu uzima uwe wa kwako kabisa, hata nipime nione una uwezo wa kukiri uzima wakati wa udhaifu. Amen. Amen. Kwa sababu nguvu ya mtu nimesema ipo kwenye kile anachokifanyaje? Kiamini. Hasa tuliokoka, nguvu zetu sisi zipo kwenye kile tunacho kiamini. Turudi kwenye somo sasa. Usiogope. Usiogope. Yoshua 1:8, 5 mpaka 8 pale. Tuanzie pale. Nilikuwa tunasomea tu. Ngoja. Yoshua 1 kuanzia mstari wa 5 mpaka 8.
Maandiko yanasema, hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama.
Yes.
Narudia.
Yes.
Maandiko yanasema, hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama mlivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Aha.
Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Mpaka 8.
Kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Ndiyo.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na matendo yote yaliyoandikwa humu, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Okay. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuanzie hapo kidogo, alafu tutaendelea hapo mbeleni. Nimekueleza kwamba kanisa kuna sehemu linapita karibia kwa mwezi mzima sasa. Na nikakwambia kuna sehemu tumeruhusu shetani ametupiga mahali. Amen. Ndio maana Mungu amenibadilishia ujumbe sasa hivi hapa. Sasa tuangalie jambo moja hapa. Mungu anampa Joshua kazi. Amen. Anamtuma Joshua kazi kwenda kukamilisha kazi ambayo alianza nani? Musa. Si ndio? Kanisa natamani kanisa lichangamka. Twende vizuri, sawa? Kwa hiyo Mungu anamtuma Joshua kazi ambayo tayari alianzisha nani? Musa. Lakini Musa alishindwa kukamilisha ile safari vizuri kwa sababu zake binafsi. Kwa Mungu anainua mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kupeleka wale watu kwenye nchi ambayo Mungu aliahidi. Lakini Mungu anaangalia kilichomfanya wa kwanza afeli ni nini? Ana note. Hofu ilikuwepo. Ndio maana mara nyingi sana alikuwa akikimbilia kutafuta majibu, si ndio? Na wakati mwingine alikuwa anaenda kutafuta majibu wakati majibu anayo yeye mwenyewe mkononi, si ndivyo? Maana ni kwamba alikosa ufahamu. Kitu ambacho shetani anatumia hicho, tuna neno la Mungu ndio, lakini tunakosa nini? Ufahamu. Sasa jambo la kwanza ambalo linashangaza hapa, kama usome mistari vizuri, anatumia muda mwingi kumjenga Joshua kwenye nini? Kwenye akili au kwenye ufahamu. Anamwambia usiogope, kama nilivyokuwa na kina Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, si ndio? Usiogope, uwe hodari tu. Kwani Mungu hamwambii ukubwa wa vita ambavyo atakutana nayo huko mbele na vile Mungu atampigania. Mungu alichokifanya anajenga akili ya Joshua kwamba Joshua, najua kwenye safari yako kuna mambo ambayo utakutana nayo, lakini adui wa kwanza atakayekusababisha upigwe ni nini? Hofu au woga. Amen. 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 Kwa sababu woga unakuletea matokeo ambayo ni yale ambayo umeyatengeneza wewe mwenyewe huku ndani. Na ndio maana ukitembea safari, ukitembea usiku hivi, anataka kukushtua hivi, unashtuka kwa sababu tayari kwenye akili yako ulikuwa hujategemea kama kuna kitu kama hicho kitatokea. Kwa hiyo kitokea ghafla kwa sababu haukuwa unajua, unaogopa. Ila kama ningetangulia mbele yako hapo kajitokeza, uogope. Why? Ulijua. Kwa shetani anachokifanya cha kwanza kabisa, anacheza na akili zetu, anajaza nini? Hofu, mashaka, woga. Si ndio? Mungu anatuma jambo anamwambia Joshua usiogope. Kwa nini asiogope? Kwa sababu kupigwa kwake kunategemeana na kile ambacho naye anakiamini. Akiamini kwenye nguvu zake mwenyewe na vita inakuja ni kubwa, atapigwa. Kwa lazima Mungu amhakikishie, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo ambavyo nitakuwa na wewe. Cha msingi wewe ni kitu kimoja tu, usiogope. Na Mungu alivyo ajabu, Kuna siku ngapi watu wa Mungu? 360 ngapi?